Ya bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino la Diva. Ya bwana, sote tunafahamu kwamba Didah Shaibu ameweza kufariki dunia, na sote tunafahamu kwamba Didah alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham, kipindi ambacho kinarushwa na Wasafi Media kupitia redio yao ya Wasafi FM. Ya bwana, Didah Shaibu aliwahi kufanya kazi pia Times FM, aliwahi kufanya kazi pia katika media nyingine huko nyuma, na wengi wanampenda udada kwa sababu anajishughulisha zaidi na kile kipindi cha kina mama ambacho kinarushwa mchana kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Ya bwana, Didah Shaibu aliwahi kuolewa mara 4 katika ndoa tofauti tofauti. Aliolewa ndoa ya kwanza akaachika, akaja akaolewa ya pili akaachika, akaolewa ndoa ya tatu akaachika, akaolewa tena mara ya 4 hivi juzi juzi akaja tena akaachika. Ya huyo ni Didah Shaibu. Ya sote tunamfahamu kwa ucheshi wake pamoja na sauti yake nzuri murua ambayo ilikuwa ikiwakonga mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi chake cha Mashamsham. Ya bwana, hii ni Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino la Diva, naendelea kukupa update zote ambazo zinahusiana na msiba huo mzito wa Didah Shaibu ambaye anarushwa katika kipindi cha Wasafi Media. Ya bwana, kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Shout out kwako mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, lakini pia na kuomba uweze kutufollow kupitia Instagram page yetu ya Memorata TV pamoja na Facebook Memorata TV. Unakuwa unatisha sana.